Mvutano na sakata la Baba Levo na Alikiba halijaanza leo. Ni muda mrefu kidogo ameanza kuzungumziana hawa watu, hususan Baba Levo tangu ameanza kuwa upande wa Diamond Platnumz, basi huwa ni mtu wa kuzungumza maneno ambayo si rafiki sana kwa Alikiba, japo wakati mwingine huwa anaadmit ukweli kuhusu kile ambacho anakifanya Alikiba. Sasa safari hii Baba Levo sijui ameamua kufanya nini na sijui ana maana gani kwenye hiki alichokifanya. Lakini kabla sijaendelea mbele sana na kukujulisha, hivi karibuni amekuwa akiposti sana kuhusu albamu ya Alikiba pamoja na albamu ya Harmonize. Maneno mengi sana amekuwa akiyazungumza. Sasa kabla sijakupeleka mbali zaidi kwenye yale aliyozungumza Baba Levo, hebu kwanza tumsikie yeye mwenyewe Baba Levo hapa. Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Sasa bwana, msikilize kwanza hapa Baba Levo, then nitakuja kukuonyesha alivyoviandika. Tutajua hivi, tutajiuliza ana maana gani kufanya hivi, na je, akisikia Alikiba atachukua uamuzi gani? Tunajua Alikiba ni mtu wa kunyamaza sana, lakini haya akiyasikia atasema nini? Hebu msikie Baba Levo hapa kwanza.
Hapo tuizungumzie, ni kweli Alikiba na kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda na festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana, ikifika sehemu ya kutoa comment, natoa comment. Kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Na mshauri Alikiba kama yuko tayari. Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana, waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. Au sio? Sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa. Una uhakika gani? Ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking? King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe? Unajiita mwenyewe.
Hiyo ni kauli ya Baba Levo akisema Alikiba hana kiburi tu, ila ana kiburi nunda. Yaani ni zaidi ya kiburi. Na hii amezungumza na si chini ya waandishi wa habari 10, wakithibitisha, tukiwepo maeneo husika, akithibitisha kabisa kwamba Alikiba hana kiburi tu, ila ana kiburi nunda. Sasa ni wengi sana wamethibitisha, wame comment kuhusiana na mambo hayo. Sasa kabla sijakusomea comments za hao watu wengine, nikupitishe kwenye baadhi ya posti zilizopita ambazo Baba Levo aliziweka. Mojawapo aliweka album huku akiweka High School ya Harmonize, upande wa pili akaweka ya Alikiba Only One King. Akasema leo siongei, niambie wewe ipi album kali, Kiba versus Harmonize. Hapa pia watu walishindwa kumuelewa kabisa. Afu akasema kanyaga twende tuone nani ni mkali. Watu walishindwa kumuelewa kwamba je, anataka kumlinganisha Alikiba na Harmonize au anataka kumgombanisha Harmonize na Alikiba kama ambavyo wamefanikiwa kwa Diamond Platnumz. Watu wengi sana walitoa comments zao pia, huku wengi wakimshutumu kwamba tunataka ulinganishe wewe na Alikiba, maana wewe ndo wakongwe ninyi hapa. Wengine wakasema we mwenyewe albamu yako iko wapi? So kulikuwa na comments nyingi sana. Sitaki nikupitishe pia huko kwanza, maana kuna matusi mazito sana. Baada ya hapo hakuishia hapo, akaja akaposti nyingine kwamba album mbovu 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 tena. Anasema ushauri wangu atoe album nyingine. Sasa hapo akasema ya kwako iko wapi? Ndipo comments za wengi sana zikaja kupita hapo. Wengine anasema apumzike kwanza, akitoa nyingine ndo ataharibu. So hii watu wakajiuliza anamaanisha ni nani? Lakini moja kwa moja likawa ni jiwe gizani lililoenda moja kwa moja kwa Harmonize, akiipondea zaidi kwamba album yake ni mbovu. Sasa turudi kwenye hii kauli yake ya kusema Alikiba hana kiburi ila ana kiburi nunda. Hebu ngoja msikie kwanza alichokisema. Sidhani kama ndugu mpenzi mtazamaji umemuelewa hapa Baba Levo. Amesema sio kwamba ana kiburi, ana kiburi nunda. Hebu msikie kwanza hapa kidogo.
Wakaoneshane nani mwenye. Umeona bana?
Comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba na kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni, mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda kimepitiliza.
Yaani anasema si kiburi zaidi, ni kiburi nunda kimepitiliza. Sasa jambo ambalo tunajiuliza kwamba Baba Levo anataka nini kwa Alikiba? Kwa sababu si mara ya kwanza na si mara moja anamwataki Alikiba. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba Alikiba huwa hamjibu lolote, isipokuwa siku moja tu akiwa kwenye tour alimwambia kwamba Baba Levo ni mnafiki. Sasa ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments za mashabiki na wafuasi ambao wanasema mara baada ya Baba Levo kusema Alikiba ni kiburi nunda, na amezungumza hivyo akimzungumzia Alikiba. Sasa kwenye hiyo interview ambayo amefanya na waandishi wa habari wengi sana, comments zimekuja nyingi. Kwa mfano huyu anaitwa Neila Salum anasema joto lote hilo na mjaketi kama mtu yupo Urusi, anamzungumzia Baba Levo ambaye katupia bonge la mkoti. Huku mwingine anasema kwa nini asishindane na wewe? Si na wewe ni mwanamuziki, kwa nini unataka umshindanishe na Diamond Platnumz? Kuna mwingine huyu anasema wao wanajiita uhuru wa kuchangia, anasema sasa huyu kutwa kumsifia Sadala, wewe si mwanamuziki, unasifiwa na nani? Au mziki wako haujulikani popote? Hata mimi sijawahi kukusikiliza nyimbo za huyu jamaa, yeye ni kupauka tu na kusifia mwanaume mwenzie. Mwingine anasema Kiba mziki wake hapendi kushindana, yeye anajipatia kipato na familia yake, siku zinakwenda mbele. Kwa nini usijiongelee wewe ukasema nikashindane na King? Kwani wewe si mwanamuziki pia? Upumbavu huu mi usifagilie sana watu ukahitaji msaada. Kamalizia na tusi hapo. Na mwingine anasema watu kama hawa Ali akiwajibu utasikia jamaa kiburi. Kumbe mnasahau mnapopewa mic mnazungumziaje. Mwingine akasema ukorofi, mnamkorofisha Alikiba na amenyamaza. Mwingine akasema upumbavu, zungumza maisha yake. Zungumza maisha, unazungumzia maisha yako, wewe unazungumzia maisha ya wenzio, yanakuhusu nini? Fanya kazi, maisha ni yako, si ya watu wengine. Wengine anasema Freemasons versus King Kiba wa ukweli ni kweli. Haya bwana. Mwingine anasema hivi huyu jamaa ana elimu gani? Kama mnaweza nijibuni please. Kuna majibu mengi sana akapitiwa hapo. Mwingine akasema ni kweli ni nunda na ndio maana haendeshwi kizembe wala afagilii wanaume wenzie kama wewe. Baba Levo bwana. Kwa hiyo King Kiba kajiita mwenyewe, hajaitwa na mashabiki. Nasema na huyu kia Mungu du. Comment zingine zinazofuata huku, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matusi mazito sana, lakini naamini wewe hutotukana kwa sababu wafuasi na wafuatiliaji wa Hatua TV wote ni wastaarabu na wanajua mipaka. So acha comment yako hapo, naamini hakutokuwa na matusi. So tuambie unazungumziaje hili? Hivi ana maana gani Baba Levo kuandika ama kusema neno hili kwenda kwa Alikiba? Asante na kwa heri kwa muda. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.